Karibu tena mtazamaji kwenye Shajara siku hii ya Ijumaa. Naona maswali yamekuwa mengi Philip, na wengi wanatutizama. Wengine wanasema ni rafiki zako kutoka Dubai +974, si ndio? Wanakutizama. Kuna mahali ambapo ulisema kwamba mahali tumefikia. Umesema kwamba ukamuuliza beshte yako, hii kisasi kila siku hii ikiwa ni siku ya tatu kitaisha lini? Alikujibu nini?
Aliniambia okay, according to venye alinijibu, since hakutaka hakutaka nijue and then hakutaka kuspeak, it's as if ameaccept your life pia yeye, because for him, okay, for him, I think for him alikuwa anaifanya because alikuwa anataka a good life, unaona?
Ujue.
Na that's the major reason as to why, as in hiyo ndio reason main yenye inafanya watu wengi wako kwa crime saizi.
Crime. Pressure, pressure.
Peer pressure, you want a good life, but una try ku get hiyo do na sources zenye si legit.
Kwa njia rahisi.
So for him alikuwa anataka kuishi poa, but whatever alikuwa anafanya ndio ilikuwa wrong, unaona? So hakuadmit ati ni kuiba tunaiba. Aliniambia tu hiyo ndio njia ya kutafuta rada, unaona?
The life.
So mimi niko like rada, nikamwambia niko like zile za kama hiyo ndio njia ya kutafuta rada na rada ni safi, rada safi. So pia mimi sikutaka kujua sana, unaona? Because he used to make me happy, unaona? Since he was that friend that I wanted.
Ni mtu alikuwa anakusikiza.
Alikuwa ananisikiza, actually alikuwa ananisikiza. Alikuwa ananisikiza, alikuwa anani understand, alikuwa ana stand for me, unaona? As in hadi ukimchokoza alikuwa anakufanya shit, unaona? As in alikuwa my guardian angel, unaona? But sasa hii side ingine ndio ilikuwa hard for me to take, unaona? But I used to take it since kuna that good side na the bad side ni kidogo, but iko na advantages hata si kama the bad side. So zote ni good, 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 unaona? Because hata my moms angenipatia kenye tulikuwa tunapata na yeye, but singewaita kama my moms ajue ni nini tunafanya hiyo.
Aha. So mlikuwa mnafanya nini? Sasa umeingia kabisa ndani mzima mzima.
So nimeingia, so ni daily tunapatana jioni. Mimi nimetoka chuo, nimeenda nimeweka hizo hata sasa nimeacha kubeba bag, unaona? Sasa nimekuwa mahuru. Mahuru, si unajua mahuru, si ndio? Mahuru like nimekuwa sasa
Yaani uko sawa sasa.
mahuru ni kama like nimekuwa mbaya sasa.
Kichwa maji.
Hizo za sasa hizo sasa nimeamua kama mbaya chupa ioze.
Thick skin. Kama mbaya mbaya.
Stambui sasa pia mimi kuende vile kutaenda muoga, unaona? Hizo za muoga apati. So pia mimi nimeamua ni daily daily, nikitoka chuo tunaenda tuna meet nao, tunatulia tulia. Pia mimi najifanya innocent because tulikuwa wa innocent, huyo tulikuwa wa young si wote. Alafu tukipiga luku
Na hakuna mtu alikuwa anawajua.
huwezi to judge because tulikuwa tunakaa poa, unaona? Unajua appearance inaweza kudeceive pia, because hata tukiwa huko nje, tuseme for instance tumepatana na wewe, ni kukuapproach, tunakuapproach, utaona hawa machali vile wamepiga luku, ni watu wazuri, as in utakuwa zile za maybe ni kupita wanapita, but ni vile tu wameamua kukam my direction, unaona?
Ni watu wazuri. Na hii.
But in the process tushakurukia, tumeanza kukufanya whatever tunakufanya.
Sasa Philip, wakati mkiwa mkifanya uhalifu, ni kitu gani ambacho hutawahi kisahau ukiwa na hiyo genge?
Okay, ni okay, kwa kila lifestyle kuna as in kuna crew, unaona? As in kuna mbogi. Ni kama sasa, kama saizi mimi nikiwa kwa mfano tuseme mimi ni mechanic, ndajuana na mamechanic wengi venye kama saizi wewe ni anchor, unajuana na maanchor wengi maybe, unaona? Maybe unaweza ongea hadi na anchor wa KTN, wa NTV, unaona?
Yeah.
So pia mimi hivyo ni kama channel. So pia mimi nikaanza kujuana na wagondi wengi, unaona? So ikakuwa ni lifestyle na ikakuwa ni something yenye I don't want to stop, niko inside. So nilikuwa in, ikuwe ni mzuri ama ikuwe ni mbaya, because kulikuwa na the good days na the bad days, unaona? So in the process of kukua, sisi ni watu wa kuchai watu daily, watu wa kuchai watu daily. Kuchai ni kuiba, kwa sisi ni watu wa kuibia watu daily.
Kulikuwa na hizo time zenye sometimes mnaenda mnapata msee amefanya taekwondo.
Aha.
Naona si ni wadogo, but as in mkono tuko fiti, as in hiyo ni basic need ya kugrow ya ghetto, lazima ujue kurusha mkono, lazima ujue kufungua mkono. Unaona? So sometimes ulikuwa unaenda unapata msee amefanya taekwondo, ako sawa.
Ako sawa.
Hiyo siku sasa inakuwa ni siku mrefu, anawafanyia, anawaaktia mpaka sasa inakuwa ni yeye anawatoa mbio. Unaona? Anawakimbisha mpaka mna, yani hizo za unakimbia hadi sometimes unapiga nduru because amekukimbisha, amekushika, yani anakuchapa vi serious, unashika. Kulikuwa na at times mnashika msee and then makarao wanatokea. Unaona, mko kwa scene, mko hapo kwa scene. As in mtu mnampiga, mko chini, unatry kuingisha mkono kwa mfuko, umesikia dhao iko mahali na yeye anang'ang'ana because hiyo dhao labda hajaipata rahisi.
Kabisa.
Maybe hiyo dhao labda amekuwa mjei, labda maybe ni donda, ama labda yani unajua mahasla ni wengi hapa nje. Watu wengi wapati ganji zao rahisi. So huo msee kabla ile ganji umtoe, hata kama una mkain, hataki kuiachilia rahisi. So kabla ile dhao ifikie ama kabla hiyo tenje uitoe, masanse wanatokea. Masanse wanatokea na mko na fala chini, hizo za masanse wametokea wako zile za hivyo hivyo, usijaribu, simama simama simama.
Mbio.
Mbio. Unaona? So one of the most scary things zenye zilikuwa zina happen kwa hiyo mboka, kwa hiyo job ni hiyo masanse wamekupata kwa hapo kwa scene, and then wako like wanataka msimame, and then mtasimama, mmeanza kuhepa, and then wanaanza kushoot.
Kushoot.
Unaona hizo za hadi sometimes unaiondokea ni kama ni mawe, unaona hizo za wanapiga dua uko like hizo za unahepa usimami, ingine dua hizo za mpaka mahali penye unapata kona. Kama ni masanse makarejious enough wanawakimbisha, kama ni wenye maybe waona hiyo shughuli yenyu wanaachana nyinyi mnaenda. So hizo zilikuwa the most scary parts. Aya, ingine yenye ilikuwa most scary ni a time nishaipigwa mob, unaona?
Mob justice ile.
Tumeenda tumeshika msee.
Wapi sasa, kwa mtaa tu? Okay.
Huko tu Kayole for the first time because mimi nimepigwa mob mara mbili. Tumeenda tumeshika msee. Hizo za tumeanza kumuibia, unaona? Tumeanza kumpora, and then in the process of kumpora bado tunampiga because yetu ilikuwanga ni always robbery with violence. Alafu tulikuwa na hiyo mentality ya it's either mimi nikuue ama wewe uniue ama wewe uniue.
Yaani umejitolea.
Umejitolea because tumelose mabeste wengi kwa hiyo industry. Unaona hizo za tumeenda tumetoa msee Katululu. Tukitoa msee Katululu ni unajua Katululu aka simu kadogo. Tumeenda tumetoa msee Katululu. Tukitoa msee Katululu, in the process unasikia maybe msee hajafanikiwa kuhepa, so anashikwa na mob. So mob akikuua because of Katululu, sisi tulikuwa tunaibeba na uzito sana kama wagondi.
Yaani kaka.
Yani Katululu inafanya ubakishe best yetu. Yani Jemo amebakishwa juu ya Katululu. Hizo za tunaweka lawama, tuko na machungu hizo za yani haya mafala wanatufanyia hivyo. Unashika. So pia sisi tulikuwa na hizo machungu hizo za it's either tukufanyie ama wewe utufanyie.
So ilikuwaje ukafanyiwa mob justice?
So tumeshika huo mjamaa. Kushika huo mjamaa tumemsaksua. Juu pia yeye ganji yake si rahisi, ameanza kuchachisha. Ameanza kulia, mwizi, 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 mwizi. Hizo za amenikwamililia, unaona hizo za amenikwamililia.
Oh, alikushikia wewe.
Amenikwamililia hadi amenishika hivi, unaona sasa amenishika hivi, amenishika hivi, amenikwamililia. Mwizi, mwizi. And then kulikuwa na watu walikuwa hapo hivyo around. Unaona sijui walikuwa kwa bar ama walikuwa wapi. Watu walishow up haraka sana.
Wengi zako walikukimbia.
Sasa walibidi wakuwa na option because walitry, because si tulikuwa na hiyo, as in tulikuwa na hiyo kitu like hauwezi acha mwenzako rahani. Unaona? Siwezi kuacha kwa scene. As in hata kuende aje, lazima ndakutoa rahani. So but ilibidi hapo, unaona, juu muongozano imekam, watu wamekuwa wengi, unaona. So watu hao mafala hao wasee wamekam, wamenibamba pia hao. Wakaanza kunibitika, unaona, hadi fala saizi washaniuma. Unaona, nakuwa na dent fulani hapo hivi kwa mgongo. Fala ameshaniuma hadi hizo za kona machungu hizo za amesema, hey, mmetuzoea, mmetuzoea, unaona? Mwezi endelea hivyo. Hizo za yani sometimes ulikuwa unapata fala amekukwamilia. Yani unapata yani mblena, as in wagondi tunaitaga watu wenye tunawaibia ama mblena.
Mtu.
So unapata mblena amekukwamililia.
So ukajitoa vipi?
Si kujitoa, walianza kunipiga. Wakanipiga, wakanipiga, wakanipiga hizo za hadi sasa nimeanza hadi kutupa rada, unaona, hizo za hadi naanza kuambia Mungu, leo ni ile day walai yenyewe, unaona, nakuja nikiwa mzima mzima hivi hivi, unaona. Nasikia tu uko wakipanga venye mafuta itapatikana, venye tile itapatikana, wanataka kunichoma.
Nataka kuchoma.
In the process hao naona nikaandika, unaona, nitekea masikio ya mgongo ya yani kila mahali nasikia tu kila mahali panakandikwa. And ilikuwa very scary. Trust me, you don't, as in uwezi, hakuna, as in hauwezi wish kukua hapo.
Si kitu mzuri.
So hapo ndio mdem alitoka out of nowhere, mdem mwenye simjui na sijai meet. Huyu mdem akaanza kulia, "Ni bwanangu, msimuue, ni bwanangu, niko na mimba ya miezi 2, mkimuua mtanilelea huo mtoto."
Hey.
Unaona, ni mdem wa ghetto pia. Hizo za I don't know mbona alifanya hivyo, but later on nilikam kujua ni kwa nini. So mdem ametokelezea ako zile za "Msimuue, msimuue, ni bwanangu, ni bwanangu, niko na mimba ya miezi 2." Unaona hizo za kama ameingia katikati ya mraia, ameanza kukaa ni kama ana, unaona, anawatoanisha wengine, wananitanzua, wananizama juu, unaona.
Anawatoanisha.
Sasa mimi ni mgondi, niko na maasset, niko na mabling, niko na mapete, unaona, niko na saa ya do mingi, yani niko tu luku, unaona. Na wagondi tuko tunavaa vitu cheap since ni easy money, so hauna hata uchungu ya kununua kitu expensive. Kama ni kiatu maybe ni ya bob 5 kwenda mbele, kama ni trao, yani umepiga luku. So hizo mdemu amekama amenikwamililia hadi hizo za mraia. Unajua acha nikwambie, women as in madem si machali tunawasikiaga haraka. Ingekuwa ni machali wanakam kunitoa kwa scene, haingekuwa rahisi. But since ilikuwa ni mdem na alikuwa msupu, kila mtu alitii.
Kila mtu ali
Alafu unaona wenye most of the time watu wenye wao engage na mob justice ni machali. So walitii huo mdem since alikuwa msupu. So hizo za wakati mdem akanikuamua na akanishika na akakwama na mimi na akanitoa katikati ya hiyo mbogi na akasema mnataka kumuua juu ya tululu. Unaona hizo za pia yeye anajua rada ni gani hizo za yeye yenyewe chali afai kudedi juu ya tululu, na ni ukweli yenyewe haufai kutake life ya msee juu ya vitu zingine ndogo ndogo, hata kama si poa kufanya hivyo.
Anajua. Wanasema wizi ni wizi. Ehe.
So huyu mdem akanitoa rahani akanipeleka kwake. Nikaishi huko for like one week ndio nika recover.
Na ukamuuliza mbona umenisaidia?
So after one week after nimerecover, but nimevuravura najipata nimeshonwa because hata akinitoa kwa scene mi sikuwa najijua. Yeye hufanya kuniekelea kwa senke, ananipeleka Mama Lucy. Sasa yeye mwenyewe analipa na do yake hizo manini manini hizo. So after one week ndio sasa nimekaa kujijua. So namuuliza mbona ulinitoa rahani? So hapo ndio uni explain, ananiambia brother yake mdogo pia alikuwa amejingisha kwa crime na the same thing ilimhappenia na akakufa hivyo just because of something small.
Oh. Nakauliwa. Okay.
So alikuwa na hiyo pain ya kulose brother yake sababu ya kitu ndogo.
Brother yake.
Unaona hizo za alikuwa zile za wewe ni mlio brother yangu juu ya kasimu kadogo katululu katenje hata aka make sense kama tumbo. Afadhali hata mngemchukua mumpeleke stenje ama mfanye kitu ingine maybe, ama maybe hata mumkate kidole, but kutake life yake akusettle well with it. So that's why alinitoa rahani, unaona. So me after kurecover, after nimepona nini nini hivyo, unaona. So nimeanza
Marafiki zako hawakukutafuta?
hata wakujua mahali nimeenda.
Okay.
Ule mdem alinitoa rahani na akanipeleka area zake. So lakini hao walijua mimi sijabaki because unaona sasa wagondi wa hata mkihepa hamuendangi mbali, unaona.
Walijua ulikufa.
Hizo za mnaendanga kusimamia mbali, mnaona venye mraia inashughulikia best yenu, unaona vile anashughulikiwa hadi unaona taili ikiletwa, unaona ndio hiyo taili imeletwa, unaona mafuta imeendewa imeletwa na senke, ndio hii imeletwa.
Wakajua kwisha wewe.
Yeah, hizo zadi unaona akirietiwa because hizo ni vitu zenye mimi nishaiona after tumetoka kwa scene, tumeacha morio wetu kwa ngori hizo za unaona akishughulikiwa na mraia, unaona.
Anachoma.
So hizo zadi unapata wewe mwenyewe umedevelop bitterness fulani na mraia, unaona. Hizo za unajua hadi ukiona bila ni ukapi mashete, hizo za unajua hadi wewe ukiwa tu mboka mraia akukwamilie tu hivi sababu atakubakisha, inakuwa unambakisha wako. So ni kurudi Kenya na kutoa bila yako na kumfanyia. Sema kama wewe mwenye alikuwa amenikwamilia sasa hivi na nyuma. So naona kama ningekuwa na bila, because hiyo siku bila yangu sijui iliendanga wapi. Kama ningekuwa na bila nikutoa bila na nimfanyia akiwa na angeniachilia, niko sure. Unaona? Lakini luckily sikudedi. Huyo mdema alikama akanitoa rahani. After kitu one month nimepona kabisa, nimerecover.
Sasa ulirudi vipi kwa marafiki zako wakakuona, reaction yao ilikuwaje?
Reaction yao ilikuwa zile za bro manze, tulikuwa tunadhani umebaki, unaona? Mungu ni mkubwa jo, unaona? Tulikuwa tuna pray manze hadi usibakishwe. Because pia si wagondi tu pray. Unaona, hizo za ni kama tunaona ni haki yetu kuiba.
Because the money is too good, inapatikana rahisi and then unaweza fanya everything that you want. Because tulikuwa tunalala mchana mzima, unaamka kitu saa 8 ama saa 9, ile tu masaa yenye utaamka uko free because now you have money, uliiba the whole night. Uamke uende tupikishe nyama, ukipikisha nyama labda uingie zabe, uchukue shash mbili, ni kuchoma unachoma tu hapo umetulia, we hata una mbio, unaona, unangoja ile nyama iive.
Sasa baada ya hiyo mob justice ukapona ukarudi kwa marafiki zako, hiyo mob justice haikukufunza kwamba wakati umefika mimi niache?
Nilikaa nikapata watu wana upgrade kwa ile mbogi yangu, kama venye nimekushow.
La.
Ni industry, tuko wengi sasa. Unaona, kama wewe ni mechanic, unajuana na mechanic wengi. So mi since nilikuwa mgondi, nilikuwa najuana na wagondi wengi. So nimekaa nimepata wagondi wame upgrade, unaona, hadi ile mbogi yangu inasema sasa tuache kufanya nini? Tuache kufanya hiyo RV, inaitangwa RV, hiyo robbery with violence. Tuache kupiga RV, tupige koto.
Koto ni nini?
Koto ni kufungua makeja. Makeja za wasee.
Oh, okay.
Watu kutoka Ngware wameenda Mboka na sisi tunanyemelea makeja zao Ngware, tunazipiga koto, tunaingia ndani tunatoa mbulu. Mbulu ni TV.
TV.
Mongito. Mongito ni mtungi, gas. Tunatoa mdi, mdi ni DVD. Sasa unaona hizo enzi watu wengi sana ndio wamenunua DVD. So kila hao ingekosa DVD. Unaona? Na kaufer, kaufa. Hizo ndio zilikuwa hot cake zenye hadi ukifika hivi kwa bronje, kwa broker. Anafika bei.
Ananunua, ikawa ni industry kabisa.
Yani anafika bei hizo za hadi sometimes unaona bronje anakupigia tenja anakuuliza ni aje leo hamna maasset. Na kwa tutaingia mboka hiyo masaa ingine.
Ikaendelea kwa muda gani?
Rada chafu masanse wanapiga nini? Wanapiga patrol sana hizo maarea, tuwezi ingia hizo maarea ama kumekuwa na ngori, masanse ni kama wametusanuka, so tuwezi zungusha. But hizo za tunampromise within 2 to 3 days tutakuwa.
So baada ya wizi wa manyumba, kitu gani ambacho kilikufanya labda ukasema mimi sasa I think wakati wangu hapa Nairobi umeisha?
Okay, the more you get it, the more you want it.
Kabisa.
Vile tulikuwa tunaenda tukichai, the more ilikuwa inaenda ikiget more interesting, tunaenda tuki upgrade. Nilianza nikiwa kama mgondi kadogo ka mugging, hizo robbery with violence, ati hizo lazima nikugande nikutoe. So tuka upgrade, tumeenda kwa koto. Kwa koto, koto pia imekuwa rada chafu, tumeingia makeja mingi za wenyewe. Imekuwa sasa ni na bado pia ERV kabla haijakam kukuwa rada chafu sana, tulikuwa tumezunguka places mingi because kama ni hapa hivi tao, tumeganda watu tao sana. Huko Moi Avenue, OTC, Kirinyaga Road. Unaona huko hizo area zote. Hii tao ya juu, sasa hii huku tunaitaga tao ya juu. Unaona huku pia tumefanyia watu Mlolongo, Kitengela, hizo places unaona hizo za tumechai watu sana.
Okay.
So ikakuja ikakuwa rada chafu, hata nikamkuingilia koto, hii ugondi imekuwa rada chafu. Because as you upgrade, unaona hadi kama ni hiyo RV tulianza na mkono, kaenda sasa pande ya bila. After bila ikakuja ikakuwa ni dikwara, ilikuwa inaitagwa homemade hizo enzi. Homemade, I guess una relate na jina homemade. Ni bunduki imetengenezewa nyumbani.
Nyumbani najua.
Yeah, so tulikuwa tunainunua hapo jua kali. Hapo Bama hapo.
Mnatengeza tu wenyewe. Imetengezwa hapo.
Unainunua, imetengenezwa but kuna mse specifically hiyo ni mboka yake. Anaitengeneza na alikuwa anauza miti 6.
Okay.
Unaona miti 6 hizo enzi ni maganji bado, ni do mingi. So after koto nimeingilia snatching. Tumesnatch, tumesnatch, tumesnatch. Snatching pia imekuwa rada chafu. Unaona?
Mka upgrade tena.
Sasa siku upgrade, sasa ni kuzifanya zote in general, unaona yenye inajipa ni nayo nayo.
Na nyumbani wanasemaje? Mama, umemwacha mama. Wakati gani mama aligundua kwamba huyu mtoto wangu ameingilia rada chafu?
So unapata niliendelea kufanya hadi nikaenda class 8. Unaona? Nikaenda class 8, nikafanya hadi KCPE bado nikiwa kwa crime. But hii time mother hajajua. But nimeanza kuchange, nimeanza kupiga luku. So hizo za hadi mother ako zile za, na huyu kijana wangu ni msafi, is very responsible. Unaona vile anavaanga, ni msafi sana.
Najui nguo unatoa wapi?
Ajui yeye.
We? Ehe.
Yeah, so mkoro alikuwa
Alikuwa akisema hivyo unatamani umwambie mama, laiti ungejua ile kazi nafanya, but huwezi.
namwambia hadi mam, hadi saa inabidi sana nimemdanganya sometimes, namwambia nilikuibia pesa nikaenda nikanunua nini? Akaniambia uliniibia pesa gani na mimi sikuwa na pesa. Nikamwambia mama ulikuwa na pesa hapo mahali, nilitoa punch nikaenda nikanunua hizi nguo. So nikajua Nikajua let me do whatever I'm doing, but one day utakam tu kujua, but mimi sitakwambia. Unaona?
Na mandugu walikuwa wajui kabisa.
Okay, mandugu walikuwa hizo za ni kama hizo za yeye ananiuliza, na jana nilikuona na machali fulani walikuwa wanapiga watu.
50-50 wanakushuku.
Niko like nani?
Na sio wajui.
Niko like mimi. Ai we, pana, si mimi. Niko like uchali anafanana na wewe. Ah, hapana, si mimi. So nimeshafanya KCPE, bado naendelea, nimekaa msa nimepatana na huyu mdem. Hapo sasa ndo nilikaa nika meet my first love sasa. Pia alikuwa amefanya KCPE. Huyu mdem nilikaa nikampenda sana, but sikumpata tu hivyo on my own. Alikuwaga mdem sasa wa huu chali mwenye
Mwenye alikuintroduce. Ehe.
alikuwa mdemu wake.
Ukamslice beshte. Haya, fast forward, tusiseme mengi.
Yeah. So huyu mdemu wake tukakam tukaanza kufoliana.
Mkaanza urafiki.
Akama hadi akakuwa mtu wangu na akaachana na uchali za kimangoto hizo za kivula. Huyu chali amenibamba. Unaona? Na unajua nyinyi madem vile mnakuaga.
Na hapo ndo uhasama ulipoanza.
Na unajua nyinyi madem vile mnakuaga, mkipenda mmependa. So uchali after ime happen tuli have kukosana. Unaona? So after tulikosana mi sikuwa na mind. Unaona? Because nimepata kipenzi, kipenzi cha roho yangu, unaona? And then hata in the first place nilikuwa into crime, but haikuwa inifurahisha. Since unaona nimepigwa mob mara mbili, nimekoma dent, nimepasuliwa mdomo, nimeshonwa mauzi. Unaona hizo za ni, my family washailia because wamekuja kama there was a time nilipigwa mob, nikapelekwa home nikiwa half dead. Half dead.
Ndo hapo mzazi alijua kwamba
Hapo sasa ndio alijua uchali ni mgondi huyu. Unaona? Hadi anapewa story, anaambiwa walikuwa wametuibia, walikuwa wametu hijack because hiyo time tulikuwa tume hijack bar mzima. Tulikuwa na best yangu alikuwa Al-Shabaab hiyo time. So unaona mimi hadi pia nilikuwa nafaa kuingia Al-Shabaab. So uchali alikuwa Al-Shabaab, alikuwa ananipeleka na rada pole pole. So hadi hiyo day tulikuwa tu tunabanja, ananiambia utaenda utafika kwa boda, utaenda utafika kwa boda, utapatana na mtu fulani ndiye atakuingisha Somalia, uende utaenda upatane na sheikh fulani, hivyo akupeleke peleke hivyo vile utaenda uingie hadi kwa Al-Shabaab.
Mahali fulani. But hukushughulika na hiyo.
So that day tulikuwa na yeye. The second day, the whole of that week tulikuwa na yeye. Tunaenda kwa ATM, anaingisha hivi ATM, ananionyesha ona account yangu ilikuwa 5 million point something. Unaona? Hii niko like wow, 5 million man. Yenyewe kitu ni real. Pia mimi ndaingia nitoke kwa streets, niache kuibia watu na hizi vako zenye as it make sense. So chali tuko na yeye hiyo night. Ndio sasa tumedunga watu na yeye kwa hiyo baesa. Kila mtu chini chini, nimeshachukua ID yake ya kule kwa kambi huko kwa Al-Shabaab. Ndio nadunga nao watu, naonyesha mnaona hiyo, unaona kirauni ni gani? Kirauni ni ya Somalia, unaona? Tumetoka somo moja kwa moja hadi nikupita, tulikuwa tunapita tukaona hapa mafala ni wengi, tukamwacha tuwadunganishe. Sasa ndizo kuwadunganisha, nimewatoa matenje, nimewatoa matenje wote, nimewatanzua, nimetanzua kila mtu. Na sasa nikiwatanzua na watanzua nikiwanyorosha makofi sasa.
Na nje unangojewa. Ulipatikana vipi mpaka ukapigwa?
The same same people after nimeenda kuwatanzua vile nilifikia wa mwisho kwa hiyo bar, ndio wa mwisho alisema ai ai, usi ni Khalif huyu, Khalif tunamjua huyu. Huyu hata si Al-Shabaab, huyu tunamjua. Sasa hapo ndio walinigeuka na wakanishika sasa wote ndani ya bar. Sasa hapo ndio walinipiga hivyo, walinipiga vibaya sana until sasa ule chali mwenye nilikuwa naye huyo Al-Shabaab na mdemu mwingine tulikuwa naye ndio walienda kuitana, nikakamkusaidiwa na mbogi yangu. You see, luckily nilikuwaga around, watu walikamkunisaidia.
Okay.
So wakanitoa rahani, but nikunimalizia walikuwa wananimalizia.
Sasa ukapelekwa nyumbani.
Nikapelekwa home, nikaachwa hapo nje kama nimelala chini. Sasa mamangu amepelekewa mzigo. Unaona hizi streets vile zinakuanga, when you're shining everybody is with you, but mambo ikiharibika uko on your own.
Unaachiwa wazazi.
So nimepelekwa home, nimelalishwa hapo nje na bleed, damu unaona iko kila mahali. Hizo za adika nilikuwa nasikia kwa umbali mother akisema amekufa, amekufa. Unaona hizo za you see, you can imagine nilikuwa nakaaje kama watu wanauliza na if I'm still alive. Unaona? So nimedozishwa hapo hivyo down. Wakanichukua wakanipeleka Mama Lucy. So hapo ndo nilikama nikajisikia. So hapo ndio mother sasa amekama amejua uchali ni mgondi, unaona? So hizo za mother analia, everybody analia.
Anasema haiwezi.
So hapo ndio auntie yangu anakujaga anaambia mother, uchali atabakishwa. Kuna hizi majob za Qatar.
Sabu alisha drop chuo. So unaona, okay, hiyo time sija drop chuo bado. Kuna umdem mwenye tushapatana na yeye, amekuja amekuwa my first love, everything is so sweet nini, unaona hizo za mimi ni mgondi, hizo za nikitembea mtaani watu wananiogopa sasa, unaona mimi ndio kusema nikiingia dinga silipi dinga, dinga ni vako, unaona.
Wewe ndo kusema.
Hadi siku hizi hiyo kitu inikaa imekata kunitoka kabisa. Nikiingia dinga sitaki kulipa dinga, but since nimeokoka, silikwambia nimeokoka,
Tutafika hapo kwa kuokoka, tufanye ehe.
eh. So hizo za hiyo kitu inakata kunitoka hadi hizo za donda na kama kunitisha do niko zile za nini wewe, ndio nakumbuka, oh, nafaa kulipa gari na narudi kwa mfuko natoa do.
Okay. Sasa tufikishe Philip, ulifikaje Qatar?
So ndio hapo mother amekaa ameambia, amebonga na sizi yake, anti yangu last born wao, amekaa amemwambia uchali atabaki, uchali atadedi, tumtafutie mboka aende Qatar, unaona, at least huko ata change life yake, atoke kwa hii life ya crime, atoke huku ghetto, unaona, because hakuna challenge kubwa kwa youth kama kukua uko ghetto. Already kukua in the ghetto, it's a challenge by itself, unaona, growing up in ghetto, because hata usipo end up kwa crime, you'll end up in drugs.
Ukifanya vitu ambavyo
Kama si drugs itakuwa ni early sex, unaona, as in unaona, una get, as in one way or the other exposure iko juu ghetto, like unaona, like saizi hadi mi ni feel vibaya nikiwa ghetto, nikiona mademu wadogo wanapiga aluta, unaona, mademu wako 12, 13, 14, ati wako aluta, ati mtu ako aluta hapo, ati mtu anashikisha jaba, unashindwa sasa huyu ni nini anadu, unaona.
Okay.
Wish angejua, unaona, angejua ni time ana waste afanye something better na life yake, unaona. Hizo za niko like I wish naweza kuwa in a position whereby naweza kuwa nikienda everywhere na try kubonga na wase, but hiyo iwezi ni allow since sina ganji na niko huko nje na hustle.
Ah, unaweza. Si lazima pesa, unaweza tu. Pole pole tu.
Sio siwezi kuwa na time ya kuhustle, niko na stress zangu za life za venye nda make it, unaona.
Okay. So Philip, umefika Qatar. Safari imejipa. Ikawaje Qatar?
So before niende Qatar, mimi in the first place sikuwa nimeplan kuacha chuo, nilikuwa nimeplan kuendelea na chuo yangu. So nimekaa nimepatana na umdem amekaa ameshika boli yangu, unaona, hapa kwa hii holiday sasa, unaona. But uchali, okay, vile sasa nimepatana na ule chali nikiwa class 7, nimeingia kwa crime. Kuna mdem au ni like kwa hiyo tu industry, mdem mzee, unaona, huyu mdem mzee. So mdem mzee au ni sunda. So nilikuwa nimesundwa na mdem wako na 35 years, nilikuwa chali yake, but unaona mimi nilikuwa mtoi, nilikuwa only 16 years. So nilikuwa na sleep with somebody mwenye alikuwa twice older than me all this while, until sasa nikakam kupatana na huyu my first love, huyu mwenye alikuwa older than me. Life ilikuwa poa because saa zile mi si mgondi, niko kwake, ananipikia, ananichukulia veve, nikitaka kupiga luku ananipigisha luku, ananifanyia.
So kwa ajili ya time twende Qatar.
Okay, jua kata, okay, kuna kitu yenye happen kabla tufike Qatar.
Okay.
Hii kitu yenye happen kabla tufike Qatar ni ati nili drop out of school juu ya umdem. This is my first love now, because I had plans na life yangu, na hata kama nilikuwa kwa crime, sikutaka kuingilia crime, as in sikutaka kuachachua, I mean, hata kama nilikuwa kwa crime.
Ukiwa na yeye. Okay.
But after umdem alipata ball mara ya kwanza, nikaruka nikasema si yangu. Alikama akashika mara ya pili, so hiyo ni first term ya pili. Sasa ameshika, tumeenda mid term ya first term, so ameshika ball ya pili. Kushika ball ya pili sasa, hapo ndo nilimwambiaje, since ulitoa ya kwanza, mambo ni mengi by the way, muda ndio mdogo, si ndio? So vile alikama akashika ball ya pili, ndio nilimwambia usitoe, let's keep it na we'll drop out of school. Na since mi nilikuwa najua ways of hustling, nda hustle na umtoi ni mkeep. So in the hapo ku hustle hustle hivyo, akakama kazaa, kukam kuzaa sasa, si ndio? So unaona sasa nimeacha chuo juu ya hii ball, unaona. So that means nime give up na my future plans, because kuacha chuo si unaona ni messy.
Maisha kabisa.
So nimeacha chuo juu ya mtoi, and then after nimeacha chuo juu ya mtoi, nimetafutiwa job na mother ya Qatar. The same same day visa inatoka, the same same day umtoi alikam kupass.
Oh, pole.
Yeah, unaona. So it, as in, nilikuwa so much heartbroken, unaona, because tume give up on our lives because of umtoi, and then amekama amepass.
After tume struggle na yeye, alizaliwa akiwa na complication, alikuwa na shimo kwa roho.
Pole.
Daktari alisema ni as a result of drugs. Tulikuwa tunatumia drugs sana tukiwa na huyo mams wa kwangu. Because akitaka weed tulikuwa tunachoma weed. Akiniambia, "Hey babe, nibaie Guinness ya kuosha mtoto," pewa ganji iko. So hizo tulitumia drugs sana. So ndio visa imetoka, mtu yeye amepass na mimi sasa na have kwenda Qatar and then niache mdem Kenya.
Okay.
Yeah.
Ukaenda Qatar.
Yeah, nikaenda Qatar.
Ukienda Qatar ulimaanisha kwamba umeachana na mambo ya crime.
I was still young. Unaona sasa ni 16, 17 and then 18 mtoto amezaliwa. Unaona? Because nilikuwa kwa crime class 7, 8 na form 1. Unaona? So form 1, hiyo form 1 ndio nilikuwa na turn 18. So ndio nimechukua ID, nishaacha chuo, visa imekam. Unaona? So visa imekam, mtu yeye amepass. So mi na fly out eh.
Ukaenda.
So I'm only turning 18. So sina experience, sijui life.
Na huko unaenda kufanya kazi gani Qatar?
Okay, mi agent aliniambia naenda laborer, naenda as a laborer. Na since sikuwa nimesoma, for me laborer ilikuwa ina sound close to Ministry of Labor. So I was so much excited nikijua naenda kwa Ministry of Labor. Hey, God manzi umenikumbuka. Yaani naenda kwa Ministry of Labor country ingine. Hey, hapo sawa. So somehow somewhat nilikuwa nikakubali even though sikuwa sure nataka kutoka Kenya because unaona huyu mdem nampenda bado because nilikuwa nampenda sana. Mapenzi inaishaga tu. Juu iliisha.
Oh, after umeenda Qatar.
Yeah, after, si after nimeenda Qatar. After a while because after nimeenda niufanya mipango mdem anakam.
Long distance. So Qatar ulienda ukafanya mishemishe gani? Je, uliendelea na shughuli ya wizi ama ulisema kwamba huu ndio wakati?
So ndo mi nimeenda Qatar. Nimeenda Qatar huko nilikuwa nafikiri sana nimeenda kwa Ministry of Labor. So naongoja tupelekwe kwa ministry. For me nilikuwa najua ministry ni buildings kubwa kubwa.
Okay.
Unaona? So naenda niingishwe kwa building kubwa. Niambiwa sasa wewe utakaa pale utakuwa unafanya maybe this and this and this kwa milango za vioo. Yani nilikuwa najua sasa life imechange completely. Kumbe hii labor, I guess unajua labor ni nini? Laborer.
Kazi tu za mkono.
Kazi za mkono. Wa. Na unakumbuka nilikuwa mgondi, nilikuwa najipatia almost anything that I want. So kunipeleka kwa mambo ya labor, ai hapo kidogo unachemsha. So kusema unachemsha mambo, I was like mimi sitaweza hizi kazi za labor. Unaona? So hao tulianza kusumbuana nao from the word go. Wamenipeleka kwa warehouse. Kazi yangu ni kuangalia kuku. Hizo kuku ni mayai, ati kuchukua zile zenye zimededi na kuziwekea food. Mimi singeweza hiyo. So tukasumbuana the first month wakani change. Since it was a farm, tulipelekwa kwa farm. A big farm, yeah, it was a ranch ya sheikh. Those people wako na farms and then they doing whatever they want since wako na money, lots of money. So umse akaanza umse mwenye ametupeleka akaanza kunipea options, akaniambia kama hutaki kufanya hapa hivi kwa kuku, tukupeleke base ingine since hii ni ranch iko na job mingi. Nikamwambia mimi nipeleke Kenya msee. Akaniambia hapana, kuna options kibao, kuna chances mingi. Akanipeleka base ingine kwa ng'ombe. Sasa mimi nianza kukatia ng'ombe nyasi na buffaloes, zilikuwa ng'ombe na buffaloes, alikuwa na ng'ombe na mabuffalo. So mimi nianza kukatia buffalo nyasi, niko like hey, manze mimi siwezi. So after one week tulikuwa tumeshasumbuana, wamenitukana na Kiarabu, mimi sielewi Kiarabu, nyinyi ongeeni kenye mna.
Na Philip, tushikilie hapo na nataka tukija utueleze ni vipi uliokoka kwa haraka haraka, manake tuarifiwa kwamba muda umetupa kisogo. Baada ya muda usiokuwa mrefu, kumbuka vile vile mtazamaji, leo ni siku ya sanaa na nitakuwa na wasanii ndani ya studio. Wasanii kwangu mtazamaji sio wageni, kwani ni watu ambao tunafanya kazi ndani ya studio, kwa hivyo watatujuza mawili matatu kuhusiana na maisha yao.